Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ruby kamjibu AUNTEZEKIEL baada ya AUNTEZEKIEL kusema yeye havagi chupi.
Kwa hiyo ni vita juu ya vita, majibizano. Wamekutana wote kwenye peji ya umbea, wanaanza kujibizana. Tunasema mtu anaye connect ni Juma Lokole. Juma Lokole ndo kayaleta, kila mtu ameamua kumwaga ya kwake. Waje wapigane sasa, tumeshachoka maneno, nataka mchukue vitendo. Wakati mwingine inachosha sana hii kurushiana rushana maneno vya hapa na pale. Mpigane sasa, muombe kibali serikalini, tunaomba kibali, tunataka tupigane. Piganeni official.
Kuna mapigano hivyo.
Yeah. Mnaomba mnapigana pambano official, mnaomba kibali, tutapigana, mnapata na hela wakati huo.
Kwa mimi naye tunatoka tukaenda kuomba kibali
Sasa ni kama tunapigana, hata kama ukiniumiza nini tuna na watu wanaingia.
na watu wanaingia.
Lakini sasa kama mwe mnajulikana.
Lakini muwe mastaiti.
Kwa mfano ukitangaza battle la AUNTEZEKIEL na Ruby, watu wanapiga hela, umeona. Watangaze battle hapa moja la Wema Sepetu na Zari, piga hela za kutosha.
Ruby katamtandika AUNTEZEKIEL. Zari katamtandika, Kawema katamtandika AUNTEZEKIEL. Nali Kawema katamtandika Zari, Karubi katamtandika AUNTEZEKIEL.
Kisu na mkasi, kisa na mkasa.
Wote si wembamba mwanangu anakuwaga wepesi.
Kwamba ndo hivyo, ndo unafikiria hivyo. Sio kila mnene ni mzito. Kuna wengine ni wanene lakini ni wepesi sana. Wepesi sana. Ukuta jamaa ni mzito, ukimwangalia hivi muonekano ni mnene, lakini akiamua kufungua kukimbia anakimbia kweli, au kuruka na ruka juu. Zile high jump anakuwa anafanya. Ruby kamjibu AUNTEZEKIEL.
Ruby kamjibu AUNTEZEKIEL na Ruby ndo aliyeanza kwa kusema kwa kuposti picha ya nguo ya ndani ambayo inaonekana ni kubwa kweli kweli.
Okay.
Alafu akaja akasema mtagi muhusika wa hii mali hapa. Alafu Ruby akaja akasema chupi la mama nyonyo. Anasema oh sorry Bamedi.
Okay.
Na tukaona AUNTEZEKIEL bwana amekuja kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa ameposti hiyo taarifa kwamba mtume Ruby kasemaje huyu? Anasema mama Nono, nimeweka kambi kwako. Mama Nono akaja akasema, ambaye ni AUNTEZEKIEL sasa.
Okay.
AUNTEZEKIEL akaja akasema kakosea. Sivagi pia mambo ya chupi mimi. Sivagi pia mambo ya chupi mimi.
Sawa sawa.
Ruby bwana amekuja kumjibu hapa AUNTEZEKIEL kwa kusema kukosea ndo jadi yetu na wala hatuna mpango wa kupatia.
Okay.
Alafu akaweka emoji za kucheka sana.
Kwamba kama nimekosea ni jadi yetu na wala hatuna mpango wa kupatia.
Kukosea ndo jadi yetu wa kupatia.
Watoto wa Swahili hawa. Watoto wa Swahili hawa jamaa mtauana nyie. Nendeni mkombe kibali mpigane. Sasa maneno tu yani unafikia mpaka point ina kera hata sisi wafuatiliaji wa hii vita hii. Piganeni sasa tujue kwamba nani mshindi. Kuna vita ilikuwepo hapo ameshinda fulani.
Uyasa kwamba Ruby mbona makasiriko? Kwa sababu kwamba Ruby una nini lakini wewe ujue ukorofi huo. Kwa sababu kwamba Ruby na wewe una kiranga fyu. Tulieni sasa, leni watoto wenu wakuwe vyema. Mbwembwe za nini? Majungu kila kukicha sio fresh bwana.
Lakini wake watukanane vyote hivyo, lakini wake wakijua kabisa nyie mna watoto ambao mmezaa na mwanaume mmoja. No matter what, ipo siku mtakuja mkutane sehemu moja.
Kwa hawa ni ndugu.
Yaani hao wote ni nyie ni ndugu. Itatokea kutokea hata mshikaji anaumwa, sema kipindi ameugua mguu nini, sidhani kama Ruby alienda. Itatokea sasa kuna wakati anasikia mtoto anatakiwa, Ruby mtoto wako anatakiwa kamuone babake. Alafu Nono pia yuko kwa babake. Nyie msharushiana maneno kama haya, mtashindwa hata kusalimiana kwa sababu kuna mambo ya ajabu ajabu.
Unajua pia hawa wakiendeleza vita hata watoto pia watakuja waliunge.
Basi baba atakuwa na akili. Baba atakuwa na akili. Kama baba mwenye akili na busara hawezi kuruhusu upumbavu. Kwanza inabidi usimame na watoto wako, waambie bana wewe kwa hivi na hivi, ishi nao, wajenge kisaikolojia, wakae wanajua kwamba baba
Utampata wapi sasa kama Warubi wote wameshinda?
unaweza kumpata tu, unafikiri sema tu labda mshikaji naye hajaamua. Bado tu labda ni bado ujana mwingi. Kwa sababu kama uko serious kabisa unaenda kwenye uongozi, unaomba barua, unaandikiwa, fanye kineki, apatie hatua hii na hii na hii, unalipa hela, unaenda nataka mtoto wangu. Kwa kupitia uongozi unapata mtoto wako. Mwana issue hizi tuseme tu mshikaji mwenyewe hajataka kumchukua si mtoto wake, lakini kama akifikia point kwamba this time nataka nimchukue mwanangu, tena mtafuti Ruby, anaenda moja kwa moja mahakamani, anaandikiwa barua kwenye uongozi wa mwanzo huko, anaandikiwa barua fanye hiki na hiki, pitia hiki na hiki na hiki, anapeleka barua, japo barua imetoka mahakamani, nataka mwanangu nimchukue.
Huwezi ukapinga.
Sasa mtoto mdogo bado.
Si ndio hivyo nasema this time hajafikia point ya kumchukua mtoto wake. Ikifikia point ya kusema kama this time nataka nichukue mwanangu, anaweza kumchukua. Lakini kwa sasa hivi ndio maana tunaona haya yanaendelea.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Ruby, you have to move on mama with your life. Kutwa kumwandama dada wa watu ukiachwa chika.
Kubali kuachwa. Kubali kuachwa ni sehemu ya maisha, wala usijisikie vibaya, mimi nimeachwa, mimi nifanye nini? Kubali tu, kwa sababu inatokea. Wengi mno washaachwa.
Sasa kwamba Ruby, jua kuachwa, ukiachwa achika. Bye bye naba.
Okay? Ukiachwa wachika.
Ukipendwa pendeka.
Nzidi na nini?
Kwa nini kung'ang'ania?
Ndugu yangu kuimba.
Yao mwingine akaja akasema kwamba Ruby, ukiachwa chika na wewe mbona hivyo lakini? Kwa sababu kwamba Ruby move on bwana. Unajizalilisha sana dia. Anasema kama hujui ni kwamba unajipa maumivu ya kimya kwa kimya. So achana na haya mambo ya kurushiana matusi. Kwa sababu kwamba wewe naye mifupa na nyama, hebu kaa kwa kutulia, halafu ukiachwa chika. Huyo anti unayejisumbua kumpiga mipasho kakupita kila kitu mpaka dhambi. Umeona mashabiki wa Aunty Ezekiel wengi eh?
Ana watu wengi Aunty Ezekiel, si unajua. Lakini Kalubi wanasema kama kanajikuta, kanajidai sana, kanajiona kenyewe kako special, kanajiona ni tofauti na watu wengine, yani kanajionaga kana kipaji, ndio maana watu wanasemaga wakaelewi. Lakini kako vizuri, karembo ka watu, kako poa, kaibarikiwa nini sauti, nakapenda pia, nampenda sana.
Au mwingine akaja akasema kwamba ninavyokupenda sipendi ujibizane na mtu, we tulia utunze kwamba we tulia utunze mtoto wako. Anasema kwamba mfano mzuri Joketi. Wameingia sasa kwamba Ruby wanasema eti unamficha mwanao sababu anafanana na Kusa, kwamba sababu afanani na Kusa wala wewe kwamba na wala wewe hivyo ulichakachua.
Okay, anamficha mtoto wake kwa sababu afanani na Kusa wala wewe, yani afanani na Kusa wala mama wala baba.
Wafanani na mama wala baba.
Kwa hiyo inaonekana ulichakachua, na ikija katokea, kwa hiyo inajikuta ni zile zile watu wanaanza kuchukua picha ya Nono, wanachukua na picha ya mtoto wa Ruby, wanaanza kucompare, alafu wanamweka katikati.
Ndio maana hata taki ya posti.
Kama ni hivyo pia ni wanajua wenyewe, lakini mama siku zote anajuaga baba wa mtoto ni nani. Na sidhani kama angekuwa sio yeye angemng'ang'ania, angeshindwa, angekuwa ameshamkabidhi baba wa mtoto ili kumkomesha Kusa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.